Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Leo tunataka tuzungumzie about the kifo ambacho kimefanyika of recently cha nani huyu msichana ambaye Gen Z ambaye alikuwa katika maandamano ambayo ilifanyika 2 months ago ya kumuondoa Ruto katika kile kiti cha urais. So leo nataka tuzungumzie about msichana ambaye amekufa anaitwa Ashley Makero. Msichana ambaye amepatikana mwili yake alipatikana kwenye dormitory kama amekufa. Huyu msichana aliweza kushiriki katika maandamano iliyofanyika ile ya Finance Bill 2024. Na huyu msichana video zake zilienda viral, aliweza kuenda viral na watu wengi wakaweza kumjua Ashley Makero ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu. Sa na kitu ambacho before tuendelee, wacha tuweke display yake akiwa kwenye maandamano na hiyo siku akishiriki kwenye maandamano kwanza. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hiyo video ilienda viral sana, na hiyo video yenye unaona hivyo, huyu msichana vile tunaongea hivi ameweza kupoteza maisha yake. Mtu yote ambaye alienda viral katika hiyo siku ya maandamano, serikali imeamua inamaliza one by one. Iwapo ulionekana video yako ikaenda viral katika yale maandamano, ukishiriki katika maandamano, serikali imeamua kufata one by one ikiua hawa vijana ambao walishiriki kwenye maandamano Gen Z, na watu wote ambao video zao zilienda viral ndio wanauawa sana sana. Na huyu msichana aliweza kuapia katika gari la polisi ambapo aliweza kuchukua videos na maaskari, yani akionyesha ujasiri wake. Lakini mkono wa serikali nao ni nani? Serikali imepepa magoons peke yao, na hao magoons wanaendelea kuua watu kupitia China DCI. DCI ndio wanatumika sana kuua watu, wanatuma DCI wanaenda kuua vijana. Vijana wote ambao walishiriki kwenye maandamano wanauawa kama kuku daily. Mliona ile kisa ambacho kilifanyika Kware, ambapo kulipatikana na watoto wengi ambao wamepatikana wameuawa na visu, alafu serikali wamekatwakata, alafu serikali inaanza kutanganya tu, oh, kuna inaleta story nyingine. Sasa hiyo story ya huyo kijana mwenye alikuwa ameshikwa ilienda aje? Ukitaka kujua serikali iko na scam mingi. Wacha tuongelee Ashley Makora. Ashley Makora ni msichana wa 22 years, si msichana mkubwa, msichana mdogo sana. Of which wa sasa wameinvest pesa mingi katika kile chuo kikuu ambacho alikuwa anasomea. Huyu msichana amepatikana amekufa na kifo chake kinaeleweka ni nini imesababisha kifo chake. Unapoangalia huyu msichana alikuwa msichana ambaye video yake ilienda viral. Hata unapoangalia hiyo video ilipostiwa mpaka Nairobi Gossip. Na mtazamaji wa Papa Ronah TV, solution ni kani? Hata kama Gen Z walienda maandamano, ina maana kwamba hii maandamano walileta, okay, walisimamisha finance bill, lakini mbona tuendelee kupoteza vijana? Na iwapo video yako iliweza kuonekana viral katika siku ya maandamano, ukuwe ujihatari sana, cause serikali inafuatilia magoons wa government. Hawa watu wenye wako kwa government wote ni wauaji, na wanaendelea kufuatilia hizo video wakiua wale vijana one by one. Na iwapo video yako iliweza kuenda viral, ukuwe mwangalifu sana, maana hii serikali imeamua itamaliza wao vijana. Wewe kama ukapo mahali na video yako ilienda viral siku ya maandamano, hiyo finance bill, make sure uko careful na umeenda mafichoni. Serikali imeamua kufanya vitu ambavyo like mwananchi haelewi. Hata kama tulisimamisha finance bill, iliweza kusimamisha, mbona vijana wanauawa kila siku? Vijana wote ambao wenye wanaita Gen Z walienda maandamano, hii ni wakati wenu mkuwe waangalifu sana. Ruto ameamua na atamaliza vijana.
DCI wanaua watu kama kuku. Kitambo tulikuwa tunaona DCI wanaua watu wenye wanafanya makosa, wanafanya wizi, watu wenye wameiba magari. Sasa DCI wanaua innocent, only innocent. Abduction zimejaa. Hata baada ya koti kuamua kwamba abduction haitaendelea, lakini sasa hizi ona abduction ndio inaendelea, vijana wanaendelea kuabduct, vijana wanauawa kila siku. Unapoangalia video zenye tunaenda kuweka hapa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kwa display, utaona yenyewe vijana wengi wanauawa sana. Angalia mpaka vijana wengine saizi wameanza yani backslide. Hii yani nguvu ambayo wamekuwa nayo wameanza kuokopa, maana wanaona vijana wengi wanauawa na hii serikali ambayo imebeba wakora peke yao. Hata saizi ukitaka kujua hii serikali haiaminiki, haieleweki. Yani ni wale watu ambao hawakubali kushindwa. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, iwapo ulienda maandamano, advice yangu ni rahisi sana, kuwa mwangalifu sana. Tumepoteza msichana mdogo sana ambaye anaitwa Ashley Magero. Ashley Magero amekuwa msichana 22 years. Unapoangalia hata hiyo video yake ni msichana mdogo sana, na aliweza kushiriki katika hayo maandamano ambayo ilileta mafanikio. Finance bill ambayo ilikuwa imefinyilia mwananchi wa kawaida, na pato kuna watu wana entertain huyu Ruto. Ruto si mtu wa kuentertainiwa. Ruto ni mtu mwenye anafaa saizi akuwe jela amefungwa. Ruto ameua watu kutoka mwaka wa 2007. Mnakumbuka kisa ambacho kilifanyika huko nini ambapo alichoma watu kanisa huko Kiamba. Mnakumbuka vizuri sana 2007. Ruto amekuwa na scandal mbaya mbaya. Ruto ameua, amekuwa hack, na wakati alikuwa hack alikuwa amefanya mauaji mingi sana. Vijana wote ambao mlifanya, hii ndio message ya mwisho. Iwapo ulishiriki katika maandamano ya finance bill, reject finance bill, ukuwe mwangalifu sana. Serikali imeamua inaua wale watu wote ambao video zao zilienda viral katika ile siku ya maandamano. Ukuwe mwangalifu sana, maana serikali itamaliza vijana. Vijana wengi wanakufa kama kuku kila siku, na iwapo tunaweza kuwa na solution na Gen Z, kitu ambayo ningewa advise kwamba iwapo mngeanzisha kitu kama hii, pia inafaa msimamishe, mrudi kwenye maandamano, msimamishe abduction, hii mambo na mauaji ya kiholela holela. Lakini Gen Z wenyewe saizi wameanza kugawana njia. Gen Z saizi wengine wamechukua mkondo wa serikali, kuna wengine saizi washakula pesa. Kijana ambaye tulikuwa tunategemea kama nani, kuna vijana ambao tulikuwa tunategemea sana, saizi wamerudi katika serikali. So saizi tunaangalia tu vijana kidogo ambao tunaangalia, na the only mtu ambaye anaweza toa Ruto kwenye kiti ni Gen Z. Hatuna opposition mnavyoelewa. Opposition yenye iko si strong. Tulikuwa na opposition ambayo ilikuwa ni strong sana ya Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga saizi mwenyewe ndio huyo amerudi kwa serikali, na Raila Amolo Odinga saizi amezeeka, hajielewi.
Infrastructure needs is through public-private partnerships, what is called PPPs.
Raila Amolo saizi ndio huyo anaunga serikali kwa deal mbaya mbaya, deal za kuuza nchi, deal za kufanya. Angalia hiyo video Raila Amolo akiunga Ruto kuuza airport, mzungu kuinvest kwa muhindi kuinvest kwa airport ya Kenya ambayo imeajiri vijana more than 500.
This is the route that has been preferred by many countries that are undergoing similar challenges to Kenya's with regard to delivering public services in a difficult economic situation.
Iwapo huyo muhindi anaenda kuchukua hiyo airport, hawa vijana 500,000 wataenda wapi?
I have therefore followed with a lot of interest the current debate surrounding
Hiyo airport imeandika more than 500,000. Na huyo muhindi akichukua hiyo kampuni lazima atakuwa na new management na itaajiri watu tofauti. So lazima tuzingatie na tuangalie Kenya yetu inaenda wapi. Hii Kenya ni yetu. Tusipoangalia hii Kenya, hakuna mtu mwenye atatuangalia. Gen Z, iwapo mnataka amani iendelee katika Kenya, inafaa tena mtangaze siku ambayo tutaenda maandamano. Cause Ruto anaendelea kumaliza vijana ambao walishiriki kwenye maandamano. Wataisha vijana wote. Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kutufollow. Tukutanie on next episode, tutakuwa tunaongelea maybe mada ingine of which nitakuwa nimewashawaambia mapema. Follow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV.